Fabata ghadhbana alaiha, akalala mwanamme yule akawa akiwa amekasirika kumkasirikia mkewe. Ai fanama wa huwa ghadhbanun alaiha, akalala yule mwanamme akiwa akamkasirikia mkewe. Laanatha almalaika, ulaaniwa na malaika. Ai istahaqqat la'natul malaikatin, inastahiki kulaaniwa na malaika mwanamke huyo. Aladhaba, malaika wa adhabu, warahma, na malaika wa rehma, wote wanamlani. Malaika wa rehema wanamlani yeye, hawamrehemu, na malaika wa adhabu wote wanamlani yeye. Hatta tusbiha, ai almar'atu au almalaika, hatta tusbiha, mpaka kutakapokucha. Ai almar'atu au almalaikatun, wakadhalika hata tumsia, huyu mwanamke ataendelea kulaaniwa na malaika vile vile, hata tumsia, mpaka kutakapokucha, na kutakapokucha tena kufika jioni tena. Wastamiru laana, na itaendelea laana hiyo alaiha, kwa mwanamke huyo, hata tazula almaasiya, mpaka yale maasi yaondoke. Libirujuiha, kwa kule kurudi kwake yule mwanamke, ila alfirashi, akaenda kwenye godoro, au bitaubatiha, au aende akamwombe samahani mumewe, atubie kwa Allah na mumewe amuombe samahani, na kwenye godoro arudi. Tunaelewana eh? Na hapa tuangalie vizuri, inawezekana leo kaitwa kakataa, si ndio eh? Kesho asubuhi akaja akaitwa tena akakubali, sawa. Hii ya usiku laana ile itaendelea kuwepo, pamoja na kwamba asubuhi kafanya nini? Kakubali. Laana ya usiku itaendelea kuwepo baada ya kukubali asubuhi, na ile ya usiku ailipe, sawa, kwa kumuomba samahani mumewe mpaka asamehewe. Hakusamehewa, ajue kwamba bado ana jukumu kubwa, anahitaji asamehewe na mumewe. Ayatuha almar'atun saliha, ewe mwanamke mwema, i'lami, tambua ya kwamba anna alwajiban, hakika ya wajibu, ala almar'ati, kwa mwanamke, an ta'lama, kujua, anna imtinaiha, hakika ya kule kujizuia kwake, min firashi zaujiha, asiende kwenye godoro la mumewe, lighairi udhurin shar'i, pasi na udhuru wa kisheria, min alkabairi, ni katika makosa makubwa. Lianna lahu haqa, kwa sababu huyu mwanamme anayo haki fil istimtai, katika kustarehe na mkewe. Lianna almalaikata, na kwa sababu ya malaika, tad'u ala ahli almaasiya, malaika wanaendelea kuwaombea, ala ahli almaasiya, tad'u ala, sawa eh? Neno daa lina maana ya kimbele na kinyume, lina maana ya dua nzuri na dua mbaya. Ukilikuta neno daa linakuwa lina maana mbili, moja katika hizo mbili. Sasa itategemea huku mbele imekaliwa na neno gani. Ikiwa imekuja neno daa halafu mbele ikaja ala, maana yake hiyo ni dua ya laana, sawa. Lakini ikija daa mbele ikaja lamu, daa li, hiyo inakuwa ni dua ya nini? Ya rahma. Ndio maana hapa anasema kwamba fa innal malaikatun tad'u ala ahli almaasiya, wanawaombea dua za laana wale watu wanaofanya maasi, maadamu fiha, madhali bado anaendelea kufanya lile kosa, bado huyu anaendelea kwenye kuwa katika laana za nani? Za Mwenyezi Mungu, wanalaaniwa na malaika mpaka atakapoacha. Kama yad'una li ahli taa, kama vile wanavyowaombea watu wenye kumtii Allah, maadamu fiha, madhal bado wanaendelea kumtii Allah. Wewe kila ukiendelea kumtii Allah, malaika wanakuombea, wanakuombea. Tunafahamia naye hapa sisi toka tumeanza kuswali magharibi wanatuombea, na mpaka sasa hivi wanaendelea kutuombea, mpaka tukimaliza tukiswali sala ya Isha wanaendelea kutuombea. Wale watakaobahatika wakaswali witri japo rakaa moja wanaendelea kuwaombea. Wale watakaotoka wakaendelea kuleta istighfari huko na dhikri tofauti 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 wataendelea kuwaombea. Tunaelewana? Na wale watakaomaliza wakaona washamaliza wakaenda zao kwenye mambo yao ya ovyo ovyo tena, pale dua za malaika zinafanyaje? Zinakata mpaka urudi katika nini? Katika kheri tena. Sasa Hebu lichukue hili uliweke katika fikra yako kwamba mimi nikiendelea kufanya kheri, malaika midomo yao haifanyi nini? Haitulii, inaniombea, ili niendelee kuombewa nisitoke. Na kheri ziko nyingi, ukimaliza kuswali hapa fadhkurullaha kathira, au sio? Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli llahi wadhkuru llaha kathira, ili zile kheri zisikatike, dua zile washughulishe malaika waendelee kukuombea. Tunafahamiana? Kwa hiyo usikatishe kheri. Kumdhikiri Allah sana ni kumtaja sana vile vile kweli sana sana, maana yake ni kila wakati. Ukiachana na zile dhikri za lazima, kwa sababu kuna dhikri za lazima, dhikri zile ambazo za tasarufi, sawa? Dhikri tasarufi zile ni dhikri za lazima. Ukitaka kula ukimaliza kula, ukitaka kuingia msikitini ukitoka, ukitaka kuingia chooni ukitoka, ukitaka kulala ukiamka, hizi ni tasarufi lazima. Ukiacha hizi usipatikane na nyingine za kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, ili iendelee kheri kubakia kwako, sawa eh? Wa duaul malaika, na dua za malaika makubulun, za kubaliwa jamani, fi khairin au shari, ikiwa watakuombea jambo zuri au baya, dua zao zinakubaliwa. Sasa tulete sana istighfar kufuta zile dua za malaika, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallama khawafa dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallama amelihofisha sana juu swala hilo, amelihofisha sana. Wa alami, pia utambue, ayatuha almar'atu saliha, ewe mwanamke, anna sabra arrajuli ala tarki aljimai, hakika ya ile subra ya mwanamme katika jambo la kuacha kufanya jimai, adhafu, ni dogo sana, yani subra yake yeye ni ndogo, adhafu ni dhaifu kweli kweli, sio dhaifu, ni dhaifu kweli kweli. Subira ya mwanamme ni ndogo sana katika jambo hili, hana subra. Akisema anataka kufanya tendo la ndoa, ukizuia huku atafanya kwingine. Hivi ndivyo alivyo adhaf. Tulisema katika darasa iliyopita kwamba huu ubakaji unaosikia humo mitaani mwingi wao ni kwa sababu hizi, kwa sababu mwanamke analeta dharau na mwanamme ustahamilivu wake ni mdogo sana, ndivyo alivyo. Sasa ingekuwa wanafungua hawa wanawake jela miaka 30, wengine wakajirekebisha, asingebaka mtu. Na wao ndio wanastahili kufungwa. Mume kabaka, wewe mwanamke utaenda jela miaka 30. Kwa nini abake? Wangetulia, ungeondoka. Ukiingia ndani angekupeleka. Lakini sasa hivi basi hana hajali. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipelekewa mtu mmoja mfanyakazi kaiba kwa bosi wake, akamwambia huyu sio mwizi, mwizi ni wewe bosi, na siku kimleta tena kaiba hapa nitakukata mkono wewe, kwa sababu inaonekana humtendei haki, ndio maana kaiba. Mfanyakazi akitendewa haki basi haibi. Hebu mpe haki za ufanyakazi zinavyostahiki. Mfanyakazi ana haki zake kwa bosi, apewe nyumba, apewe mke, apewe mshahara mzuri, apewe usafiri. Ndio mfanyakazi alivyo. Sio mfanyakazi unambwaga tu, unamfanya kama mbwa uliyemwokota huko barabarani. Asije siku moja akavaa fulana nzuri nzuri, watakantizama kuanzia asubuhi mpaka jioni, kina ukimsema kashaanza kukuibia fulana ya shilingi 5,000. Asikuibie, atakuibia tu, wala hakuibii, achukua haki yake. Kwa hiyo ni dhaifu sana.
Mina sabri almar'ati, kuliko subra ya mwanamke. Mwanamke ana subra, pamoja na kwamba ana sehemu nyingi za matamanio, lakini Allah amempa subra kubwa sana, na ndiyo maana akifiliwa na mumewe mwanamke amepewa uwezo wa kukaa mpaka miezi 4. Kwa nini? Allah habahatishi, ni kwamba uwezo wa kukaa mpaka miezi 4 anao. Tunafahamiana eh? Na ndiyo maana hata sisi tukitoka tunatoka mwisho miezi 4 tunarudi nyumbani, kwa sababu tunajua hawa wenzetu huku nyumbani miezi 4 ishatimia tayari, hawezi tena huyu. Unarudi kwanza, alafu tena utakuja utatoka tena miezi 4 tena. Sawa? Sio wanatutukana tutukana tu, kazi yenu kutoka tu. Hapana, sheria inaruhusu. Ikishakuwa umetimiza masharti ya kutoka, nyumba iko umeiacha vizuri, basi nenda. Umekubaliana naye natoka hasa, basi sawa. Akikwambia usitoke, usitoke. Unasikia eh? Akikwambia usitoke, usifanye nini? Usitoke. Labda kuwe kuna vita vya risasi, vita vya upanga, hapa hakuna kukwambia usitoke, hapa utatoka tu. Lakini kwa kwenda fisabilillahi tu, kwenda kufanya dawa huko mitaani, aiye akikwambia usende, mimi siwezi, usende bwana. Wataenda wengine, kwani lazima wewe? Lengo si kufanywa dawa tu, basi itafanywa tu, atatoka muda mwingine. Au naye mchukue, ambie twende. Wa anna tashwishat ala rajuli, na kwa hakika ya zile tashwish ala rajuli, kwa mwanamme, da'iyatun nikah, ndivyo vitu ambavyo vinapelekea yeye kuoa, kufanya lile tendo la ndoa. Walidhalika khassa shari'u, na kwa sababu hiyo ndio maana imehusisha moja kwa moja ile sheria ala musaadati rijali fi nikah, kuwasaidia wanaume katika jambo la kuoa, kwa sababu vishawishi kwake yeye vingi. Tunaelewana? Wewe mwanamke uko ndani, si ndio? Huoni chochote. Yeye anatoka huko barabarani, mjini, darajani, wapi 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 wapi, unajua anakutana na nini? Mazingira yetu ya leo ndo kama tunavyoyaona. Haya mazingira haya yanayotajwa ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu anayajua, na ya yetu sisi ya leo. Ikiwa hayo wakati huo yalikuwa yanatajwa hivi, haya ya sasa hivi inakuwaje? Ya sasa hivi yanatisha. Yaani unaweza ukajiuliza, kule kwetu tunaita mpole, eh? Huyu ni mpole au vipi? Nguo alizovaa mtu, tena anavotembea na anavojifanya yeye kama kwamba ndiyo amepatia, ndiyo kila kitu, maana dunia yote ni ya kwake, wewe ndo huna maana. Vile anavyojiona yeye, anatembea uchi. Hata usiwataje wazungu, hawa Waswahili, hawa Waswahili hali ni hiyo. Sasa akirudi akikwambia bi mkubwa sogea kwa huku, hamna kuleta bla bla. Walau ala dhahari katabi, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata kama yuko juu ya mnyama, yuko juu ya mgongo wa mnyama, hapo hapo, hata kama apika hapo hapo. Funika kwanza, sogea, avitaungua, acha, ondoa, nenda kwanza, au viache viungue, utafuta vingine baadaye. Nenda kwanza, au hapo hapo jikoni. Jiko nchumba, choo nchumba, chumba nchumba, dining room, nyumba yote mvyumba. Wake wa maswahaba walikuwa wanatandika mpaka karibu na vyoo huko. Watu ambao wameelewa taratibu za ndoa. Mambo mengine hata ukiyasema wanaweza wakasema watu hata si kweli, eh?
Kwa sababu sisi hatuna zile taratibu, sisi hatuna dini. Dini iko mbali sana na sisi. Kwa hiyo huwezi kukubali baadhi ya vitu. Huwezi kukubali baadhi ya vitu. Sisi hatuna dini. Tofauti sisi na wao. Kwa hiyo mwanamme ni mtu dhaifu sana katika hili jambo, anahitaji kusaidiwa kwa haraka sana ili asije akaharibikiwa. Na ndiyo maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj. Sawa, fal yatazawwaj. Alba'ata, kwa kweli alba'ata manake ni uwezo wa tendo la ndoa, ndo ba'ata. Tena si tuwapeleka peleka tu, manake awe na kitanda, awe na godoro, awe na nini. Tena na godoro ndo nini? Baata ni uwezo wa tendo la ndoa. Aliyekuwa na uwezo fal yatazawwaj, faun fauria, haraka sana. Au na katika mambo ambayo Mtume ameyapigia kelele sana yafanywe kwa haraka ni mwanamke akifikia baleghe aolewe, au mwanamme akifikia baleghe apewe mke haraka sana. Na ndiyo maana wazee wetu zamani, mtu akifikia baleghe atizamwa tu, mbona kashakuwa anza kukata ngilishi. Ngilishi mwaijua eh? Kule kwetu sisi wazee wetu walikuwa ita ngilishi. Mbona kashakuanza kukata ngilishi? Wewe fulani, anjo njo njo njo. Ukifika mbwaya, kavae koti na kanzu. Lile pale koti kana kanzu. Kule ukumbini kuna ami yako akusubiri, ana shida na wewe. Ukifika bwa mkono mbwa mkubwa kushaoa. Uji uliyemuoa la nini? Utaona na huko huko. Hata ukienda ukimfuna mbe, kumbe wewe mie. Na ndoa mpaka leo zipo. Hazipo. Mpaka leo zipo. Hao kina Sheali naona ndo wanaoa hivyo wote hao. Maana ndo wakubwa wetu kwa umri. Wameoa hivyo watu. Kwa sababu gani? Wanayajua haya. Zamani wazee wetu walikuwa wako kwenye utekelezaji zaidi wa dini kuliko kusema. Sisi leo kwa kusema hatuwezekani, lakini kwenye utekelezaji sifuri. Sifuri kabisa. Lifanywe haraka kwa sababu haya mambo yana hatari zake. Waruya an Salmani al-Farisi annahu qala, anasema dakhalat Fatima radhiyallahu anha. Salman al-Farisi anasema kwamba aliingia Fatma ala Rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma nadharat ilaihi, Fatma alipomtazama Mtume, damaat ainaha, yalitiririka machozi ya Fatma, macho ya Fatma yalitoa machozi. Damaat, yalitoa machozi, ainaha, macho ya Fatma, wataghayyara launuha, na rangi yake ikabadilika ikawa nyekundu. Fakala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema, malaki yabnati, una nini mwanangu? Na hapa ujifunze rahma, sawa eh? Ujifunze rahma kwa watoto wako. Kaja mtoto ana mashtaka mingi kwa babake. Wakati mwingine anakuja akakaa akakutizama tu hivi. Unatakiwa ujue huyu ana nini. Utakapomuuliza akaweza kukujibu, maana yake ni kwamba unamfundisha akifikwa na jambo afanyeje, aje akwambie. Hizi ni rahma. Tunafahamiana eh? Ehe. Sio tena kaja kakapo, unafanya huyu atakifanywa nini huko nje haji tena kukwambia. Sawa? Maana wewe unataka uonekane ndio mkali kwa kulea, hushikiki, nitakupiga bao moja tu. Wakati wa kupiga bao upo, lakini si kila wakati kwamba unapiga bao. Hizi ni rahma kwa mtoto, lakini pia ni rahma kwa mke. Umemwona amekaa ovyo ovyo, lazima umuulize, vipi, unaumwa? Una tatizo gani? Uko, kwa lugha ya leo unamwambia utakiwa uko poa.
Sema niko poa. Kama yuko poa, kama hayuko poa kwambia siko poa. Poa mnajua eh? Maana nyinyi washamba washamba, pengine hamjui hata poa. Akamwambia kwamba malaki yabnati. Qalat, akasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, kana baini wa baina Ali albariha, kana ilikuwa baini kati yangu mimi wa baina Ali na Ali albariha, jana usiku, mizahun, tulikuwa tukitaniana taniana. Yeye anasema hivi, mimi anasema hivi. Jamani, kutaniana kupo katika ndoa eh? Watu watakiwa wataniane, wafukuzane, wapigane kidogo, watafunane. Ndo rahma, mawaddatan wa rahma. Rahma ndo hizo, sawa. Mawaddatan ni kule kumpenda vizuri ndani ya nafsi yako, wa rahmatan, rahmatan ni kucancel. Mwanaume huwa ni kansela, amcancel mkewe kutoka kwenye hali moja kumpeleka kwenye hali nyingine. Mnajua maana ya kansela? Kansela ni daktari aliyesomea saikolojia. Na wewe kama ni mwanaume unataka kuoa, lazima usomee saikolojia uweze kujua huyu mwanamke hapa hayupo sawa. Sasa ufanye counseling kutoka hali moja kumpeleka sehemu nyingine. Sio tena unamuona kabadilika badilika, tizama tayari lishaanza, maana hili haya, hapo umeharibu kila kitu. Hapo baada ya yale aliyokuwa nayo ushafanyaje? Ushaongeza tena, ushamfunika, huna mtu tena. Wewe ni kansela na yeye pia ni kansela, sawa? Sio kansela yule wa Angele Makale sijui nani, sio yule. Akamwambia kwamba tulikuwa tuna mizaha kidogo, wanasha minal kalami, na ikaja ikapatikana maneno kidogo kutoka kwangu mimi, an ghadhiba Ali, haya maneno kidogo yakamkera Ali. Haya yanatokea kwenye kubishana bishana kidogo, kusukumana sukumana kidogo, mmoja akafanya nini? Akakasirika. Na changamoto katika ndoa jamani, ndio starehe yenyewe, tukubali hivyo, sawa? Ile kununiana nuniana kwenye ndoa ndio starehe yenyewe, ndio starehe yenyewe ile. Bila kununiana nuniana, basi ndoa haina starehe. Lazima muwe mnanuniana nuniana japo kidogo. Ukiwa huna hata hujanunishwa pengine mwezi mzima, nuna tu bure bure. Maana ukinuna ndo nataka kujua huyu mtu ananipenda kweli, atanibembeleza, ataniuliza. Tunafahamiana? Kwa hiyo kule kubishana bishana, kutaniana taniana, kusukumana kidogo, Fatuma kuna maneno yakamtoka Ali akamkasirisha. Wanasha min kalami ma, pakapatikana maneno an ghadhiba Aliyu, yakamkasirisha Ali, bikalimatin, kwa neno kharajat min fiyya, lilitoka kwenye mdomo wangu mimi, lile neno likamkera. Falamma raaitu anna Aliya kad ghadhiba, baada ya kumwona kashakasirika. Sasa tulikuwa tutaniana tunacheka cheka, mara kakasirika. Baada ya kumwona tukakasirika, nadimtu, nikajuta, nikajuta kulisema lile neno. Sawa. Sasa na sisi ndo tunafundishwa kama mnataniana taniana, mara unamuona kashabadilika, ama mwanamke au mwanamme, basi muombe samahani kwa haraka, aili basi usilichukulie, limenitoka tu, hata si kweli. Basi utajua tu kwamba hili ndo limemkera. Sio tena umemuona kakasirika ukajua kwamba hili ndo limemkasirisha, ukaendelea tena kulitaja lile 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 kusudi afe. Manake ndo manake, si ndio eh? Haya, kufa basi. Kwa sababu sisi tuna roho mbaya. Nadimtu, nikajuta, wa amamtu na waghamamtu, nikahuzunika katika nafsi yangu, kwa nini nimelisema hili neno? Basi ukianza kufanya hivi, yeye aliyekasirika basi Ataanza kurudi kidogo taratibu. Muombe samahani, nenda kamchukulie maji, mpe kidogo, hebu kunywa maji, hasira zitatoka zote hizo. Nilisema siku moja hapa kwamba mwanamme hasira zake zinatoka vipi, si ndio eh? Na mwanamke hasira zake zinatoka vipi, sirudi. Kwa hiyo ampe maji atoe zile hasira vizuri tu, sawa eh? Fakultu lahu, nikamwambia ya habibi, kipenzi changu, sisi tushai kuitwa hivyo ya habibi, shai kuitwa habibi au itwa dude? Huyu waitwa huyu, yupo huyu, au sio? Ya habibi irdhi anni, nisamehe, sijakusudia hilo. Wataftu haulahu, nimezunguruka pembeni kwake, mara nimemkalia mbele, mara nimemkalia nyuma, mara namwegemezea kichwa, mara namlalia mapajani, mara namkalia huku, mara nimemfanya hivyo ithnatai wa sabiina mara, mara 72 nayafanya hayo. Hey. Sisi ukibahatika ni mara moja kuomba samani au mbili. Ah, mcha Mungu tatu. Hujasamehe hapo au utakoma. Nisamehe basi. Na hiyo samahani yenyewe. Hey. Nisamehe basi. Kama ndo nishakukera basi samahani haya. Samahani haya. Ah, kama unisamehe basi, akishanisamehe baba yangu tu. Maana yeye anaona yeye kusamehewa na baba yake ndio kitu kikubwa kuliko mume. Akishanisamehe baba yangu basi usinishughulishe bwana, huyo anaenda kulala. We mwanamke wa motoni, baba yako ndo nini? Baba yako ndo nini? Eti baba yako sasa hivi hana samahani tena kwako wewe, wala hana msamaha tena kwako wewe. Sasa hivi msamaha upo kwa mumeo. Ati akishanisamehe baba yangu basi. Kwa nini babangu na mamangu? Wao wanachukulia kwamba mpaka kwenye ndoa mtu bado yuko kwenye dhima ya baba yake na mama yake. Kwenye ndoa huko tena kwenye dhima ya baba yako na mama yako. Mtu wa kwanza kwa mwanamke kwake yeye ni mumewe, mtu wa kwanza, kisha mama yake, kisha baba yake na watakaofuatia chini. Kwa mwanamme mtu wa kwanza kwake yeye ni mama yake. Sawa. Wewe mwanamme uliooa, mtu wa kwanza katika maisha yako ni mama yako aliyokuzaa, kisha ndiyo mkeo. Lakini yeye mtu wa kwanza ni mumewe. Kwa hiyo asije akafikiria kwamba kwa kuwa babangu atanisamehe ndio yatakuwa yameisha haya. Babako hawezi kukusamehe kwenye makosa haya. Tunaelewana eh? Anasema nimemzungukia mara 72 hatta radhiya anni, mpaka akaniridhia. Wa dhahika fi wajhi, akacheka mbele ya uso wangu. Akicheka manake nayo fanya vitu fanya unaomba msamaha au unafanya fanya vitu kwa kidogo mpaka anafurahi, basi samahani yako itakwisha kubaliwa. Maridha, pamoja na kuridhika kwake. Wa ana khaifatun, lakini mie naogopa min rabbi, kwa Mola wangu. Je, sijui nishasamehewa? Topiki yetu ni kujitahidi kumtii mume na kumheshimu mpaka kwenye mambo ambayo yale yanayoonekana sio makubwa sana. Tunaelewana? Ndio tunayosoma hapa. Hapa hapajazungumzwa labda mambo makubwa, ni kuwa mnataniana, huyu limemtoka neno akakasirika. Tupo eh? Ni yeye tunayosoma hapa. Mie naogopa. Faqala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, yabnati, mwanangu, walladhi ba'athani bilhaqi nabiyya, na kuwapia na yule aliyenipeleka kwa haki kama mtume mimi, innaki, na kuwapia hakika yako wewe, lau mutu qabla an tardhiya aliya, Laiti ungelikufa jana usiku kabla Ali haja kuridhia wewe, lam usalli alaik, nisingekuswalia. Ungekufa ukazikwa, swala yangu usingeipata, kwa maana nisingekuombea dua mimi wewe. Kwa wenzetu hili ni kubwa sana kukosa dua ya Mtume. Sawa? Ehe, ni kubwa sana. Na hili linakwenda kwa daraja. Kiacha Mtume kuna masahaba wale makhalifa, yule kiongozi, sawa Kiongozi ana dua maalumu kwa raia wake. Sawa? Kiongozi ana dua maalumu kwa raia wake. Ukikosa dua ya kiongozi wako, maana yake umelaaniwa. Sawa? We unaonaje kama una shughuli yako hapa unataka kuifanya, kisha ukamwalika bwana mkubwa akaja, unajisikiaje? Unajisikia fahari kubwa, au sio? Tavaa koti zuri lile na joho, na siku hiyo kuswalisha humpi mtu. Si tunaona humo makamo hao wakenda misikitini, tunaona Mashehe wanaanza dawa toka saa 5. Na wengine hawana uwezo wa kufanya hutuba, wangekuwa wanaweza kufanya hutuba wangefanya wenyewe. Kuna makamo wanakuja ili ikitoka bahasha pale ifikie kwa nani? Imamu ni nani? Imamu, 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 au sio? Tunaona misikitini humo. Yaonekana wakati wa kutolewa tu, haionekani tena ile karatasi kuwa mtupo wapi pia, maana haitumiki ile karatasi. Asema nsinge kuswalia. Na hivi pia maimamu jamani, Maimamu wale imamu ambaye wenyewe mmemchagua na mnajua huyu anakuwa na dua maalumu kwa maamuma wake. Tunaelewana? Ikiwa kweli imamu ana nia safi na maamuma ana nia safi, basi kuna dua maalumu ya imamu kwa maamuma wake, hiyo hairudi. Na nilisema hapa kwenye darasa moja, wakati mwingine maamuma huwa wanajitafutia matatizo makusudi kwa kuto kwenda kuomba ushauri kwa maimamu zao. Mtu wa mwanzo ukifikwa na tatizo, imamu wako nenda kamtake ushauri, dua yake kwako huwa hairudi. Lakini unamwacha, unakwenda kuzurura huko na kuhangaika huko, unahangaika we mpaka unachoka, hamna kinachokuwa, kwa sababu hujafuata taratibu. Ana dua maalum kiongozi wako. Wewe unaweza ukasema ukamwona, basi yule mimi ataniombea nini, atanishauri nini? Nenda tu, nenda tu. Ile kitendo cha kwenda tu. Masahaba walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Mtume wakawa wanakwenda kwa Abubakari, walipoondoka Abubakari wakawa wanakwenda kwa Umari. Ndivyo maisha yalivyo, ndio taratibu. Kwa hiyo ana dua maalum, akiwa hukupata dua yake, basi manake umekosa baraka. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia, yabnati, mwanangu, ama alimti, kwani wewe hujui, anna ridha zauji, kwamba radhi za mume huwa ridha Allah, ndio radhi za mke, hujui radhi za Allah, hujui wewe? Yabnati, e mwanangu, ama alimti, kwani wewe hujui, anna ridha zauji, hakika radhi za mume huwa ridha Allah, ndio radhi za Allah, hili hulijui? Wa ghadhabu zauji huwa ghadhabu Allah, na ghadhabu za mume ndio ghadhabu za Allah, hili hulijui? Ukiwa hulijui unatakiwa kulijua. Ukishakulijua unatakiwa kuhakikisha kwamba mume hakasiriki kwa vyovyote itakavyokuwa. Akikasirika hapo hapo unamrudisha katika furaha. Tupo eh? Nafikiria kwamba hapo panatosha. Tutakuja kuondokea hiyo topic nyingine. Nimeweka nasema khairu dunya almar'atu saliha, dunia bora, ili uone umefanikiwa duniani vizuri, pate mwanamke alokuwa mwema. Kuna mtu hajafahamu?
Lakini hapo kwenye
Sarfa ina maana nyingi, sawa eh? Ina maana nyingi. Hata ukinyanyuka ukaenda chooni, kitoka ukaenda ukapaka udhu, ukatoka ukaenda ukaswali, hizo zote zinaitwa nini? Tasrif, asarufati, sawa eh? Lakini kwa ufupi ni kitu chochote atakachokifanya, yani sarfa yoyote atakayoifanya, sawa, haikubaliwi.
Ndio vile.
Na hiyo ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa Kiswahili labda tutumie neno gani linafanana na hapo? Nani atatupa neno moja la Kiswahili linafanana na hapo? Yeye limenitoka silijui. Yaani msemo wa Kiswahili unaofanana na hapo, labda kwamba mtu unamkusudia kumwambia upati chochote, maana yake unamwambia vipi kwa mfano kama huo?
Hugusi kitu labda au hupati kitu.
Bado maneno mawili na ihsan. Yaani nataka maneno mawili ambayo yatakuwa na maana ya kuwa mtu hapati chochote. Yamefanana, hupati, hunusi hichi wala hichi manake. Hayo yote ndiyo, lakini mimi nilikuwa nataka maneno mawili. Mimi nayajua lakini nimeyasahau, yanakuja yanarudi, labda yanakula hayo maneno. Kule kwa anasema mtu ukitaka kumtaja ukiona haji jina lake huwa anakula. Basi tutakuja kuambiana tukikumbuka inshallah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, innaka rabbul masir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man yatafi an khalqihi wa la yaktafi an min khalqihi, ya ahada man la la inqata raja illa minka wa khabat al-amala illa fik, wa saddat turka ila ilayk, ya ghiyath al-mustaghithin, aghithna wa farij anna min al-hamm wal huzn wal gham wal karb al-azim, aghithna wa farij anna kuna wa akrimna birzuqna bighayri hisab, aghithna wa farij anna wa akrimna bil ilmi wa taqwa wal amwal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa alaykum.